Enzo Zidane astaafu akiwa na miaka 29. Madrid, Hispania. Mtoto wa gwiji wa mpira ameshangaza wengi baada ya kuamua kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 29 baada ya kudai amekinahi. Kiungo huyo alianzia soka lake la utotoni huko Italia kwenye klabu ya Juventus mwaka 2000. Na baada ya hapo alipata uhamisho wa kwenda kujiunga na Real Madrid miaka 4 baadaye. Alicheza mechi yake ya kwanza ya kulipwa kwenye kikosi C cha Real Madrid mwaka 2014. Alipanda taratibu na kucheza mechi yake ya kikosi cha kwanza mwaka 2016. Hata hivyo, aliishia kucheza mechi moja tu kwenye kikosi cha Los Blancos kabla ya kutimkia Alavés, Lausanne na Almeria. Mechi yake ya mwisho alicheza kwenye timu ya daraja la tatu huko Hispania, Fuenlabrada mwaka 2023. Lakini baada ya kushindwa kupata timu mpya msimu uliopita, aliamua kustaafu soka. Mchezaji huyo si mwingine bali ni Enzo Zidane. Huyo ni mtoto mkubwa wa gwiji wa mpira, Zinedine Zidane. Baba yake Enzo alitambulika kama mmoja wa wanasoka mahiri kabisa waliopata kutokea kwenye historia ya mchezo huu. Alikuwa Zidane aliyempa fursa mwanaye ya kucheza kikosi cha kwanza Real Madrid na alifunga bao kwa mpira wake wa kwanza tu aliogusa uwanjani kwenye ushindi wa 5-1 dhidi ya Ebro kwenye kombe la Hispania. Zidane ana watoto watatu wengine na wote ni wanasoka wa kulipwa. Kiungo Theo anaichezea Cordoba, kipa Luka anayeichezea Granada na beki Elias anayekipiga Real Betis. Lakini Enzo amestaafu soka baada ya kukinai mchezo huo kwa mujibu wa AS, alisema, "Nimekuwa kwenye huu mchezo tangu nikiwa mdogo na siku zote mambo ni hayo hayo. Hakuna mabadiliko, lakini nitajitahidi kujitoa na kuelekeza kwenye vitu vingine bora kama Enzo," alimalizia. Hii ni SAFi Sports, endelea kuwa nasi kwa kusubscribe.